Saadi Mtambule anathibitisha kutokea kwa ajali hiyo na vifo vya watu watano, sanjari na kuwataka madereva kuendelea kufuata sheria za barabarani ili kuepukana na ajali zisizokuwa na ulazima.
Tulipatwa na ajali mbaya ya lori kugongana uso kwa uso na bajaji, na kutokana na ajali hiyo wenzetu watu watano walipoteza maisha pale pale. Kwa jana ile maiti zote tano hazikuweza kutambulika, lakini kufikia leo hii maiti zote tano ziliweza kutambulika. Kwanza, kila mmoja ahakikishe anazingatia taratibu na sheria za usalama wa barabarani. Na kwa wenzetu hawa bajaji, si tu kuwa na leseni, lazima vijana hawa wazingatie idadi ya watu ambao wanawabeba abiria.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya Mafinga Dr. Victor Msafiri anathibitisha kupokea kwa miili ya watu watano wakiwa wamefariki.
Mnamo jana usiku majira saa 3:30 hivi tulipokea miili ya marehemu wakiwa watano wakiwa wameshafariki tayari toka kwenye eneo la tukio. Marehemu hawa miili yao imeweza kutambuliwa na ndugu na taratibu za mazishi zinaendelea kufanyika. Pamoja na hizo taratibu za mazishi kuendelea kufanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mufindi, Mheshimiwa Saadi Mtambule ameweza kusaidia usafiri kwa baadhi ya miili ya marehemu ambao walikuwa na changamoto ya usafiri kwenda kwenye sehemu za mazishi ambao ndugu wamepanda kwenda kuipeleka kuizika.
Shuhuda wa tukio hilo ambaye pia ni dereva wa bajaji mjini Mafinga Bwana Ramadhan Mbano amesema tukio hilo lilitokea tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya usiku, huku akieleza kuwa dereva wa lori ndiye aliyekuwa na makosa.
Kwa kweli tumesikitika sana kwa ajali iliyotokea jana kwa vifo vya abiria wanne na dereva wetu akiwepo watano. Ile bajaji ilikuwa inatoka hapa Jambeki inaelekea kuna sehemu inaitwa Luganga ambao ni town trip hapa hapa, ni hapa hapa Mafinga. Kwa hiyo other way ile lori ilikosa mwelekeo. Kwanza alivyo overtake ile lori ilibidi akutane na gari nyingine, hivi vigari vya kijijini hivi, uso kwa uso. Kwa hiyo akachangua yule dereva wa lori na alikuwa mwendo mkali sana. Alivyochangua akaenda kuifuata bajaji. Unaona? Baada ya hapo kwa kweli katika kwenda kuinua bajaji tukakuta wale ndugu zetu pamoja na dereva wetu wote wamekata kauli hapo hapo.
Kutoka mkoani Iringa, wilaya ya Mufindi, halmashauri ya mji wa Mafinga, mimi ni Shalom Robati, TVE.